Okay, naitwa Ezekiel Mahewa, ni mtaalamu wa copywriting, lakini vile vile ni mjasiriamali wa mtandaoni ambaye ninafanya biashara ya e-commerce. E-commerce ni biashara ambayo inahusu kutafiti bidhaa nje ya mtandaoni, ambayo hiyo bidhaa unaipata kwa bei ndogo kabisa, bei ya chini kabisa, alafu wewe unakuja unaiuza mtandaoni kwa bei ya juu zaidi, kwa bei ya faida kubwa sana. Lakini vile vile hiyo biashara manake au hiyo bidhaa manake inatakiwa iwe ni bidhaa ambayo aidha inatatua matatizo ya watu wengi sana, ina uhitaji mkubwa sana, lakini vile vile inaweza ikauzika kwa faida kubwa sana. Na kingine pia lazima hiyo bidhaa iwe ni bidhaa ambayo haipatikani kwa urahisi sana, kwa sababu sio kila bidhaa unaweza ukaiuza mtandaoni. Hapana, lazima tunauza bidhaa ambazo sio commodity products, tunauza unique products. Hizi unique products ni product ambazo sio rahisi kuzipata, lakini vile ni bidhaa ambazo vile vile mtu akiona tu yeye mwenyewe anajua kwamba hii bidhaa anahitaji, lakini vile vile anakuwa yupo tayari kuiuza kwa bei ambayo, kuinunua kwa bei ambayo umeiweka, kwa sababu inakuwa na uhitaji, inakuwa inatatua matatizo ya watu au inatimiza matamanio ya watu, kwa sababu hapa duniani maana ni vitu viwili, aidha matamanio au matatizo. Kwa hiyo kama hiyo bidhaa yako inatatua matatizo ya watu wengi sana, umeona, lakini vile tatizo kubwa sana, lakini vile vile kama hiyo bidhaa yako inatimiza matamanio ya watu wengi sana, basi hiyo bidhaa inaweza ikauzika kwa haraka, lakini unaweza kuuza kwa faida kubwa kama haipatikani kwa urahisi sana. Kwa hiyo hiyo ndio biashara e-commerce. Lakini vile vile kizuri ni kwamba kwa dunia ya sasa tunasema dunia ni kijiji, unaweza ukapata bidhaa kwa mfano kutoka China kwa 3,000 mpaka 5,000, lakini vile vile wewe ukaiagiza kule China au Dubai au Marekani au kutoka Uturuki, na wewe ukaja kuiuza hapa kwa bei kubwa sana mpaka 95,000 mpaka 75,000. Umeona? Kwa hiyo ndio biashara ya e-commerce. Unaweza ukaifanya kwa popote, lakini vile unaweza ukaifanya uwe mjini au uwe kijijini, kwa sababu unachohitaji tu ni simu yako ya mkononi au laptop yako pamoja na internet. Unaweza kuanzisha hii biashara, lakini vile haihitaji mtaji mkubwa sana, kwa sababu bidhaa zipo ambazo unaweza kuzipata kwa bei ndogo. Kwa mfano kama unanunua hizo bidhaa za 3,000, manake unaweza kuanza hata na pisi 50 au pisi 100. Kwa mfano pisi 100 tu inakuwa ni 300,000. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuanza na mtaji wa 300,000, 250,000, 500,000, unapata bidhaa nyingi sana. Kingine manake utahitaji kujifunza vitu vingine kama kuendesha matangazo ya Facebook na Instagram, ambayo ndo utakuwa unatumia kuuzia bidhaa zako, ambapo ndo utafanya watu waone bidhaa yako kwa wingi sana kwa kutumia matangazo ya Facebook na Instagram. Lakini kingine unaweza kujifunza vile vile jinsi ya kutengeneza mifumo ya mauzo au tunasema sales page, wengine wanasema landing page. Kwa hiyo hivi vitu ndivyo ambavyo ukajifunza vikarahisisha. Hii sales page maanake ni page ambayo itakuwa na ukurasa wa bidhaa yako yote, ambapo sasa mtu atasoma maelezo yote kuhusu bidhaa yako, lakini anaweza kaoda pale pale na saa 24 siku 7 za wiki, hata kama utakuwa unafanya mambo mengine, lakini mtu anaweza kaingia pale kwenye hiyo sales page yako akasoma kuhusu hiyo bidhaa yako, ikamshawishi, akaweka order, na wewe ukapata notification kwenye email kama kuna mtu ameweka order. Lakini vile hizo order zako zinakuwa zipo kwenye dashboard ya website yako. Kwa hiyo wewe unafanya ni confirm hizo order za watu, kuwasiliana nao pamoja na kufanya delivery popote walipo. Unaweza ukafanya delivery wewe mwenyewe au ukatafuta mawakala ambao wapo Tanzania nzima, ambao hawa watakuwa wanafanya kazi ya kukusaidia wewe kufanya delivery ya hizo bidhaa zako. Kwa hiyo hii ndio biashara e-commerce. Biashara ya e-commerce ni biashara nzuri sana, biashara yenye faida kubwa sana, biashara ambayo unaweza kuifanya kwa popote pale, lakini ni biashara ambayo haihitaji mkubwa sana kama nilivyosema, lakini ni biashara ambayo inahusu hatua kama tano hivi, ambapo hatua ya kwanza maana yake unatafutia bidhaa. Umeona, unaweza ukaitafiti kutoka kwenye majukwaa mbalimbali za YouTube, Instagram, kuna vile vile TikTok. Umeona, huko kote unaweza ukapata bidhaa, lakini vile kwenye Facebook unaweza ukaangalia bidhaa. Umeona, hata kwenye mitandao yote ya kijamii unaweza ukaangalia hiyo bidhaa. Lakini kingine pia, baada ya kutafuta bidhaa, maana yake ukaona bidhaa ambayo inaweza ikauzika sana, maana yake hatua inayofuata unaitest. Una test kuuza hiyo bidhaa yako kwanza kabla hujaiagiza au kabla hujainunua, ili maanake uwe na uhakika kabisa kwamba hii bidhaa inauzika. Ndipo ambapo unaweza ukaiuza au ndipo ambapo unaweza ukaiagiza au ukainunua kama inapatikana hapa hapa Tanzania.
Umeona? Kwa hatua nyingine maana yake unatengeneza huo mfumo wa mauzo ambao huo mfumo wa mauzo ndio utakuwa unafanya kazi ya kuuza hiyo bidhaa yako. Na hatua nyingine maana yake unaonyesha matangazo ya Facebook na Instagram, na baada ya hapo maana hatua ya mwisho ndio hiyo ambapo unafanya delivery. Umeona? Unafanya delivery. Kwa hiyo hizo ndio hatua, lakini kingine unahakikisha maana hizo bidhaa hizo zinapatikana Tanzania nzima. Unaweza ukawapa hao delivery agent hiyo bidhaa yako ili maanake iwe rahisi kuwapatia mizigo kwa wale ambao watakuwa wako mikoani. Umeona? Au wako mbali na wewe hapo utakapokuwa, kwamba stock yako iwe inapatikana mikoa yote au mikoa ile ambayo wateja wako wengi sana. Umeona? Ili manake akishakaona tu hapo maana hiyo ni rahisi kumpelekea. Umeona? Sio asubiri mpaka amtumie labda huko utakapokuwa wewe, ichukue muda. Umeona? Maana watu wanasafiri, watu wanailisha. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba mteja wako amepokea bidhaa kwa haraka sana kabla ya kuchelewa. Kwa hiyo hiyo ndio biashara ya e-commerce. Ni biashara ambayo nimeifanya kwa miaka 5 sasa na mafanikio yamekuwa ni makubwa sana. Ni biashara ambayo unaingiza pesa kila siku, ni biashara ambayo huhitaji wasimamizi au huhitaji wafanyakazi wa kusimamia biashara yako. Hapana, wewe mwenyewe unaweza ukaifanya ukiwa getoni kwako au ukiwa nyumbani kwako bila kuwa na wafanyakazi au bila kuwa na kuhitaji duka, frame au usajili si TRA wapi. Hapana, hii ni biashara ambayo unaweza kufanya mwenyewe nyumbani kwako bila shida kabisa. Kila kitu kinafanyika mtandaoni na mambo mengine yanabakia tu ni kuwasiliana na wateja wako kwa ajili ya delivery. Sasa kama ungependa kujifunza zaidi au kama ungependa labda mimi nikusimamie, nikushike mkono, nikuongoze hatua kwa hatua ili uweze kuanzisha hii biashara ya e-commerce ambapo sasa manake nitahakikisha umeingiza angalau kati ya milioni 1 na kuendelea kwenye hii biashara ya smart e-commerce, basi unaweza ukawasiliana na mimi kwa ajili ya usaidizi zaidi, kwa sababu ninaelewa kila kitu, lakini vile nina nyenzo, nina vifaa, nina ujuzi wote ambao unahitajika kwenye biashara ya smart e-commerce, kuanzia kutafiti bidhaa, kuanzia kutengeneza matangazo ya Facebook na Instagram, lakini vile vile kutengeneza mifumo ya mauzo pamoja na mambo ya delivery na mambo mengine yanayohusu kuagiza bidhaa kutoka China, kutoka Marekani, kutoka Uturuki. Utaweza kuanzisha hii biashara wewe mwenyewe, utaweza kuagiza wewe mwenyewe hizi bidhaa, utaweza wewe mwenyewe kuonyesha matangazo ya Facebook na Instagram, lakini vile pamoja na kufanya delivery. Kwa hiyo sasa kama upo serious unataka kubadilisha maisha yako mwaka huu ili sasa ongeze kipato chako, hii ni fursa ambayo ninaileta mbele yako ili ufanye maamuzi, aidha kama upo tayari kuendelea na maisha yako ya sasa au ubadilishe maisha yako kwa kuongeza kipato kwa kuanzisha biashara smart e-commerce. Umeona? Kwa hiyo sasa uchaguzi ni wako na nakutakia kila la heri kwenye maamuzi ambayo utayafanya. Karibu sana.